Lakini mmepoteza kwa magoli 3, Tariq. Katika kipindi cha kwanza mlianza vizuri kidogo, lakini cha pili mkaweza kama kupoteana hivi.
Hapana, hatujapoteana, lakini mpira ndo matokeo yake. Mpira una matokeo matatu. Unaweza ukacheza vizuri ukapata matokeo yote matatu, yani ukapata alama zote tatu, na unaweza ukacheza vizuri ukakosa alama zote tatu, pia unaweza ukapata alama moja. Kwa kipindi cha kwanza tulidominate mchezo tukacheza vizuri, lakini kipindi cha pili haikikuwa kipindi kizuri kwetu. Walituwini kutokana na quality ya wachezaji wao, wakapata matokeo ya haraka haraka.
Ndio. Kipindi cha kwanza pale kati kulikuwa na bato, mlicheza vizuri sana. Tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kilibadilika nini kimbinu? Kwa sababu wewe ndo mchezaji ulikuwa pale ndani pia.
Hiyo sasa ni mbinu ya mwalimu wao. Baada ya kuona kipindi cha kwanza tumeweza kudominate mchezo na tulikuwa tumeweza kucheza pale katikati, mwalimu wao inaonekana aliona kitu ambacho tunawazidi au tunawabana wachezaji wao. Kwa hiyo alivyoenda akawapa plan waliokuja nao na kuja kutusumbua. Kwa hiyo hiyo ni plan ambayo mwalimu wao alikuwa nayo.
Ndio. Polisi mmekuwa mfanye vizuri sasa hivi timu yenu. Sababu ni nini labda watu wanajiuliza, mashabiki wenu wanaofuatilia?
Ni kipindi cha mpito tu ambacho tunakipitia, lakini naamini kuelekea mzunguko wa pili huu kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu timu inaendelea kuboresha mdogo mdogo kwa na tutakuja kushindana tena.
Shukrani.
Haya, shukrani sana.